Eti alina kwenda Kongo, Kongo mie wewe. Sijui kama ntarudi Tanzania. Eti alina kwenda Kongo wewe, Kongo mie wewe. Aunjumwike mwe baba bongo wangu wewe wewe. Sijui kama ntarudi Tanzania.
Afu wewe mzee wewe, wewe mzee mchawi wewe. Wewe mzee mchawi wewe.
We bwana we bwana we. Ah. Una nini wewe?
Nini nini? Hivi wewe mzee wewe. Wewe ndio kwenda kufanya shamba langu kuwa choo chako, si ndio? Nakuuliza wewe mzee wewe kufanya shamba langu kuwa choo chako pale?
Hebu nisikilize kwanza. Mimi nina nyumba yangu na nyumbani kwangu kuna choo. Umenielewa? Eh? Alafu hapa nina familia yangu, isitoshe mimi na familia yangu. Unanidhalilisha ndugu yangu. Eh?
Nini?
Unanidhalilisha. Sisi watu wakubwa bwana.
Ukubwa gani? Ukubwa jinga kabisa huo.
Ah!
Yaani huo ukubwa wako wewe ukubwa jinga.
Mimi
Ndiyo nakwambia, wewe ukubwa jinga huo uliokuwa nao wewe. Alafu wewe mzee mimi nitakuonyesha wewe. Yaani mzee nakutamani nitakuonyesha wewe. Siku moja nitakuonyesha.
sasa angalia unavyofanya.
Nitakuonyesha.
Angalia unavyofanya.
Yaani mzee nakutamani utatafuta masiara mzee unajua wewe.
Eh? Kweli?
Nakwambia wewe mzee unatafuta masiara wewe mzee nakwambia wewe.
Mwenyezi Mungu. Eh? Simamie mja wako. Mtoto kila siku mambo yale anafanya mimi mara kila siku ananiambia mara hivi mara hivi.
Kuna tabia ambayo inaendelea humu ndani ambayo siriziki nayo. Kuna baadhi yenu naona wanaanza kuwasiliana na wateja kwa kupitia simu, wanaonana huko nje. Hapa tumekuja kutafuta pesa. Sasa mnapokutana na watu huko nje, humu ndani pesa nyingine mtalipa na nini kodi? Eh? Mnakula vizuri, mnalala, mng'ae, muonekane huko nje. Lakini nyinyi mnawasiliana na mtu, mnaenda kuonana naye huko, pesa humu ndani ipatikane. Kuna baadhi ya watu ndio walikuwa wanakuja mpaka hapa. Sasa hivi hamna hata mmoja.
Kweli madam, hata mimi nimeliona hili.
Acha unafiki. Najua kila mtu anayechezea mchezo mchafu. Sasa basi, kama kuna mtu yoyote anajua anachezea huo mchezo mchafu na nikimgundua ataondoka humu ndani. Sasa basi, nataka kubadilisha mfumo wa kazi. Nataka kila mmoja wenu awe ahakikishe humu ndani analala akiwa na pesa si chini ya 50,000. Izidi na isipungue. Sawa? Kama wewe Dora, umefanya nini wiki hii?
Madam, wiki hii mimi ndio nimeongoza kuleta pesa nyingi.
Pesa gani?
Nimeleta 120,000.
120,000 nayo ni hela. Kuna watu wanaishi mageto huko wanaingiza zaidi ya 120,000. Mnaishi kwenye nyumba nzuri, mnakula vizuri, bado mnaletea upumbavu. Nawaomba tafadhali, sitaki kukozana na mtu anayeona ameshindwa ahame humu ndani mapema, atafute pa kuishi mapema. Ninachotaka humu ndani ni pesa tu. Tumeelewana? Mmenielewa? Ndio, tumekuelewa.
Hebu nani hapo hapo hapo. Hapo umepona hapo? Lima hapo, unaogopa nini? Mwanangu usiogope, wewe endelea tu na kilimo.
Yaani baba, unanipa moyo tu mwanao.
Hivi vile viazi uliokoa pale jikoni?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Basi twende tukale. Eh?
Baba bwana, ina maana hilo ndo sekta muhimu sana kwako kuliko kulima.
Basi wacha basi twende tukale bwana. Sasa unalima nini hapo eh?
Tumalizie hapa.
Ah, twende bwana. Acha hebu acha. Ah, twende. Ah, watoto hawa bwana. Wewe unafikiri utalima tu hapa peke yake bila kula? Hii hapa tunalima kwa ajili ya kula na kufanya biashara. Ah. Watoto hawa bwana.
Hivi madam amekaa upande gani?
Madam kutoka kwake.
Ndio tunatokaje?
Nimcheki madam amekaa upande gani? Unakuwa mgeni wa ndani au mgeni wa hiyo kazi?
Subiri kwanza. Simu inaita. Alo. Mambo. I say, tunakuja sasa hivi hapa. Dakika 5. Alafu naomba usipige tena simu. Tunakuja wenyewe sasa hivi.
Dakika 5 mbili tatu tuko hapo.
Sawa sawa. Sawa.
Haya. Kwanza madam cheki tu amekaa wapi? Sawa. Tunakuja tunatoka shamba. Tunachetua fasta tunarudi. Oya, twende. Inuka sasa unachelewa.
Wewe mzee. Wewe unatoka kufanya nini kwenye shamba langu?
Wewe unaona mimi nimetoka kufanya nini?
Wewe mzee nakuona unatoka kabisa kujisaidia kwenye shamba langu.
Mimi?
Wewe unatoka kabisa kujisaidia kwenye shamba langu, mimi nakuona kwa macho yangu.
Alawi, Alawi. Kwa nini unanivunjia heshima hivyo lakini? Eh? Alafu mimi na choo changu nyumbani bwana. Sio kwamba mimi nakuja kujisaidia huku kwako. Hata siku moja mimi sijafanya kitu kama hicho.
Alafu unajua wewe mzee mchawi wewe.
Mimi?
Wewe mzee mshirikina wewe.
Mimi mshirikina mimi?
Ndio.
Ah! Alawi, Alawi, Alawi.
Utanifanya nini? Utanifanya nini wewe mzee na uchawi wako?
Hey!
Alafu wewe mzee nikikutia kwenye mikono yangu hiyo siku nikikutia kwenye mikono yangu. Tabia yako kuja kusaidia kwenye shamba langu.
Alawi, angalia Alawi, Alawi.
Hebu nenda zako mzee bwana wewe.
Alawi, Alawi, Alawi nakuonyesha kidole Alawi. Oh, utajua mimi nani nakwambia.
Wewe mzee mshirikina sana wewe mzee wewe.
Nakwambia utajua mimi nani.
Wewe mimi nakuona.
Wewe mtoto unataka nini mimi wewe? Unataka nini?
Na hiyo siku nikija kukutia kwenye mikono yangu wewe mzee wewe.
Utamtia nani mikononi?
Na uchawi wako na ushirikina wako wewe mzee wewe.
Wewe utamtia nani mikononi? Au jaribu, jaribu basi. Jaribu, nakwambia jaribu. Jaribu nakwambia jaribu. Ah, kata kata. Kata, kata.
Mzee, jiangalie wewe mzee.
Kata. Kata, kata. Ah, kata, kata.
Wewe jiangalie wewe mzee wewe. Mzee. Na kabisa nakuona na unatoka kwenye shamba langu kabisa unatoka kujisaidia. Alafu unaanza kuongea mzee.
Angalia. Angalia Alawi, angalia. Alawi. Hey.
Tabia yako ya kujisaidia kwenye mashamba yetu hapa kijijini mzee acha.
Mimi nakwambia kabisa. Yaani mimi mtoto mimi sijui ananitaka nini yani. Mimi hata sielewi nini anachotaka mimi yule. Kwa nini sijui mimi nifanye nini mimi? Mimi yani.
Nini mume wangu, nini tena? Eh?
Si huyu Alawi huyu. Mimi nimetoka tangu huko na nimeangalia shamba langu pale, ananiambia mimi nimeenda kujisaidia kwenye shamba lake. Kweli mimi naweza kujisaidia kwenye shamba lake wakati mimi na choo kizuri kabisa huko? Eh? Kweli?
Kwani unanificha? Eh? Hivi unanishtua roho mimi, unanijua vizuri na matatizo ya pressure mke wako. Makelele, mimi najua kuna nini mume wangu, labda amepata na shida, nyoka amekung'ata, kitu gani? Unakuja Alawi, Alawi wa nini wewe mume wangu? Kwa nini?
Mimi bana sina kitu naye chochote, sina ugomvi naye wala nini, lakini yeye ndo ananifanyia mimi ugomvi. Hivyo tu, hamna kingine.
Angalia mume wangu, umri wako na yule mtoto vinaendana. Kwa nini kila siku mgombane? Kuna nini katikati?
Hamna chochote basi tu, yani mimi hata mimi nashangaa kabisa mimi.
Mambo yako na huyo mtoto nakwambia wewe unajificha. Mimi unanipoteza muda ujue. Nimetoka huko mimi na modi yangu ya kwenda shamba nikalima, unakuja unanisimamisha kwa mambo ya kipuuzi. Mambo ya Alawi mimi yananusu nini bwana? Ah.
Basi mimi wewe nenda shamba mimi. Yani mimi yule wewe mwache. Yaani mtoto hivi.
Tunda. Tunda.
Madam.
Njooni wote.
Oya. Wakina Fei mnaitwa.
Okay.
Twendeni sasa.
Tusikilizane kwa makini. Kuna simu nimepokea kutoka nje. Kuna mgeni ameingia toka jana usiku, yupo hotelini. Atakuja muda si mrefu, anahitaji mtu. Hivyo basi, naomba mkajiandae, na kila mmoja wenu anajua namna ya kujiandaa. Vivian, mgeni akija naomba usitoke nje, kwa sababu unajua kama unapokea mshahara. Anaweza akakuchagua wewe na tukakosa hela. Tumeelewana?
Nikajiandae haraka sana.
Okay, madam.
Asante madam.
Ndio nimekuchea tena saa hizi. Sijui lipi tena leo linaanza. Sijui litapika janga gani sijajua mimi.
Kwani mke wangu wewe una tatizo gani sasa? Hebu niambie. Tatizo lako lipi? Mke wangu ngoja nikwambie. Mimi yule mtoto mimi wala sina ugomvi naye. Yeye anachotaka mimi nifanye, mimi siwezi kufanya, ndo hicho tunachogombea. Siwezi kufanya.
Haya, niambie cho ambacho kitu ambacho yeye anataka ufanye, wewe hukitaki kipi? Niambie mimi mkeo.
Mimi sikijui, ndio maana niko nakwambia hivyo.
Ah, unaficha eh? Sasa unaficha.
Ndio maana mimi niko mimi sifichi.
Kama unaficha mume wangu, litalipuka huko, litakuja kulipuka, mimi nakwambia nitakuachia wewe mwenyewe. Nikwambie kabisa.
Mimi bwana naenda zangu kuchota maji.
Haya nenda, nenda. Lakini hayo maji sasa huko mume wangu. Maji sasa hivi na kipindi cha jua ni shida, mara uyakute, mara yakauke foleni hivi. Uende salama huko nenda. Lakini usiende kuchimbua wala kulichimbua, maana wewe usije kuja nichumbulia jambo huko.
Mimi naenda zangu kuchota maji bwana.
Jamani, jamani.
Nini tena?
Unajua mama mimi simuelewi kabisa.
Mama gani?
Sio mpika vitumbua.
Sasa shoga yangu wewe mgeni na yule mama mpaka akupe pressure.
Jamani yule mama ni ana mdomo jinsi anapoongea kuhusu sisi. Mimi siwezi.
Kumbe mjui eh?
Ila shoga yangu nikwambie kitu kimoja dada. Yule anatakiwa vitu hivi viwili. Kama sio serikali za mitaa, basi tumpeleke polisi. Haiwezekani tupande naye ulingoni. Basi tushachoka.
Kweli.
Ah.
Yaani ninacheka kama mazuri. Kwa sababu niliangushiwa kichambo heavy asubuhi. Sikutaka kuwasimulia ningewatoa kwenye mood. Na vile nilikuwa na stress za pesa nikaamua ninyamaze.
We.
Dada alinioga kuanzia natokea mpaka naishia. Sina namna hata kidogo. Nikaamua kukaa kimya.
Usiniambie shoga. Kumbe leo alikukuta.
Sawa. Madam kaanzisha, sisi tutamaliza.
Na tutamalizana naye kweli. Sasa madam wewe tupe plan, tunamfanyaje?
Mimi naomba tumfuate kwake, tumuonye kwanza. Kwa sababu asituone hivi kila mtu na biashara yake akaanza kutufuatafuata. Tufuate tumuonye. Binafsi hatupendezwi na tabia yake. Asipotusikia tutafuata sheria zingine, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kumchukulia hatua moja kwa moja.
Sasa kila siku atakuwa anatuingia maungoni tu. Kila siku yuko na sisi tu. Ah, leo huyu, juzi ilikuwa wewe. Kesho akishakuta atakuwa na
Nimesema tumfuate. Tukiona hatusikilizi basi tumfanye kitu.
Wali. Sasa hiki kisamvu mbona kidogo kabisa, hiki hakitoshi. Eh? Hakitoshi, umechuma wapi? Ongeza ongeza upate cha mchana na cha jioni.
Yaani mama, nimezunguka kote huko bondeni kule, nimeshuka kote, kisamvu hamna.
Huku chini huko.
Kote huko nimeenda hamna kisamvu. Itakuwa kwa sababu bibi yule alichuma juzi.
Ah, kumbe umeagawa, yule bibi ndio kaja kuchuma kule. Sawa sawa. Mimi nikajua wewe hapa umechuma hiki kwa sababu upendagi kisamvu, mimi nakujua. Wewe majani ya kunde, majani ya maboga, wewe ndio vitu ambavyo unapenda.
Kweli sijakikuta.
Ah. Haya mwanangu. Sasa ngoja nikuulize swali mwanangu. Wewe ukimaliza elimu yako hiyo unayosoma, unataka kuchagua kazi gani?
Tachagua urubani.
Urubani?
Urubani wa ndege.
Hapo umefeli. Yaani mimi kwa nategemea utasema kwamba utakuwa bwana shamba. Urubani tena?
Bwana shamba? Sasa kuna faida gani ya kusoma kama ndio hivyo bwana shamba?
Ah, mwanangu. Yaani mimi nilikuwa najua utaniambia hivi. Mama, mimi nikimaliza elimu yangu, kazi ambayo nitachagua bwana shamba. Kwa sababu bwana shamba ndio kazi nzuri. Umenielewa mwanangu? Hebu kumbuka hapa kijijini kwetu hatuna bwana shamba. Lakini wewe ungekuwa unaishi hapa kama bwana shamba, vitu vingi vingeenda sawa. Kwa sababu unajua bwana shamba kazi yake. Je, atatembelea mashamba, ataangalia shamba mtu ambalo halilimwi, ataangalia kama hivyo nani afya hivi mboga za majani, vyakula tunaweza tukapata. Kwa mfano ukiwa bwana shamba wewe, tunaweza tukapata madawa, umeona sasa hivyo ukasema viona. Wewe unaweza kaongoza hilo swala, tukafanikiwa mwanangu. Urubani wa nini?
Mama nawe.
Kuna faida gani ya kusoma kama hivyo? Si bora nisome niwe bwana shamba hivi.
Kwa hiyo kwa bwana shamba unaona ndio yani haina maana au?
Mimi napenda urubani. Bwana shamba siwezi kabisa.
Ah, mwanangu.
Maisha umepotea tangu baba lipofariki na tangu kifo chake nyumbani hapa kaliki, lakini mama umemwachana nani? Ona anateketea, mawazo kichwani yanamzonga we.